Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Karibu sana mtazamaji, na nakuomba uwe nami ili ujifunze mengi. Mimi ni Rashid Salim Hamed, lakini niko na mwenzangu
Naitwa Salmini Juma Salmin, ni mwanaripota wa Al Fatah TV.
Mtazamaji, karibu sana, tunakuja kuyamulika maisha ya mzee Musa bin Khamisi, mzee ambaye apindukia miaka 80 kwa sasa,
Nyuma yangu ni nyumba ya mzee Musa bin Khamis. Ndani ya nyumba hii munaishi wajukuu, vitukuu, watoto, mzee mwenyewe Musa na mkewe. Wanaishi humu, lakini sasa kula yao hawajui inatoka wapi, hawajui wanakula vipi. Mengi sana utapata kuyajua. Tunakwenda kuyamulika maisha ya mzee Musa moja kwa moja na mwenzangu Rashid Salim ndiye ambaye tupo pamoja.
na hatimaye tumekaribishwa katika jamvi hili la mtu mzima, na kama tunavyojua jungu kuu halikosi ukoko. Tutasikia mengi. Mbele yetu ni mzee Musa bin Khamisi, mtu mzima na mkongwe, na tupo nyumbani kwake. Mtazamaji, Ramadhani imemalizika, lakini bado tuna fursa pia katika miezi mingine kuwatembelea wazee kama hawa kwa lengo la kuja kuwafariji, na hili hasa ndiyo dhumuni kuu la Jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah Charitable Association. Imeweza kufika hapa na Al Fatah TV inakuonyesha juu ya ujio wetu katika maeneo haya. Tungependa kujua hii nyumba yako unaishi na watu wangapi hapa?
Vipi?
Naam, kwa sasa.
Humu naishi na watoto wangu mpaka wanangu mpaka wajukuu zangu.
Watoto wangapi?
Watoto wako 11.
Na wote wako hapa?
Wote wako hapa hapa.
Na wajukuu?
Na wanalala humu humu ubavuni ubavuni.
Na hali ya maisha kwa sasa unaizungumziaje hasa kwa upande wako wewe mwenyewe?
Maisha makavu. Hatuna bei wala te. Makavu sana. Sasa yote tunayachukua kwa sababu ya kuwa nini? Wakati ukifika huna vya kufanya. Chakula tunakipatia dhiki
Kwa hiyo chakula cha mara tatu kwa siku hapa mtihani bila shaka.
mara tatu. Astaghfirullah alazim. Hicho hicho kimoja basi utalia hicho hicho kimoja. Sababu duni
Na kinakamilika huduma zake, kitoleo, mafuta, chumvi.
akikamiliki ndio tuko pakavu sasa hivi ati.
Na unajisikiaje kama mtu atakuja leo akusaidia kupatia kitu ambacho utakitumia kwa muda wa wiki moja?
Tunaweza kushukuru kama kama atatuletea kwa imani yake, na Mwenyezi Mungu ambariki.
Umeweza kumsikia mzee, na kiukweli Al Fatah TV Online baada ya kujua maisha yake na ugumu wake tumemfanyia surprise. Mzee wetu hajui sisi ni kina nani, tumetoka wapi, tumekuja na nini, lakini alhamdulillah, utaona si muda mrefu hapa tunataka tuione furaha ya mzee Musa baada ya kuona kile ambacho tumekiandaa kwa ajili yake. Tumekuletea mchele kilo 45.
Naam.
Mchele safi wa basmati.
Naam.
Lakini Allah ametupatia taufiki, tumekuletea sukari pamoja na unga wa ngano.
Amin.
Hizi ni zawadi kutoka kwetu sisi. Sisi tumeona tuje tukutembelee na hii shilingi 100,000.
Amin.
Sisi sio chama cha siasa, sisi sio kikundi cha mpira, sisi tunatokea jumuiya ya Kiislamu inayopenda watu sana.
Bila shaka umeshuhudia kilo 45 za mchele safi wa basmati zimeingia hapa na mzee Musa amezipokea. Fedha shilingi 100,000 taslimu amepewa leo hii, sukari na vinginevyo. Alhamdulillah. Hebu sasa tumtazame mzee Musa anazungumziaje sadaka hii.
Nashukuru kwa kunikurubia na wageni na wageni wa kheri. Mwenyezi Mungu awasaidie, atuendeshe maisha haya mpaka siku ya Kiyama, awape baraka.
Watoto nao wanazungumziaje sadaka hii?
Yaani nafananisha na kama mfano ni sikukuu tu, maana ni furaha kubwa sana sana tu, maana watoto watafurahi, ndani chakula kimo, na sisi wazee tutafurahi, watoto hatuhangaika njaa.
Nyumba yake tumeiona ni dhaifu, hali yake ni dhaifu, lakini watu wake ni dhaifu. Lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni watu wenye daraja kubwa kwa sababu wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji, jiunge katika familia ya Al Fatah Charitable.
Ili uendelee kupata thawabu na kupata kheri juu ya kuweza kuwadumikia watu ambao wanahitaji chochote kutoka kwako, ukifahamu ya kwamba hukupoteza bali umeweka katika Banku Rahman. Akhukum fil Islam Rashid Salim Mohamed, Al Fatah TV Zanzibar.